Umuite mwana wa Mungu, yote ni sawa.
Subiri Taita, subiri, subiri.
Tuteremke hapo chini ndipo kuna habari.
Tutateremka. Mimi si umekatia 19.
Umuite mwana wa Adamu, mwana wa Mungu, yote tunajua ni sawa. Ni mwana wa Adamu, ni mtu alikuja na mwili wa mwanadamu, so hata umuite nini, yote ni sawa.
Sawa, lakini Yesu anajijua. Wewe utaongea mingi, lakini andiko utafuta. Yesu anajijua ni mwana wa nani?
Siwezi kuja wa Adamu.
Sio mwana wa nani?
We amesema, ameuliza swali
Subiri kidogo, hebu mpe arudie. Subiri mwanangu, 10:24 Mathayo hapo kwanza, alafu turudi kwa andiko. Kuna kitu Titus haelewi, hebu soma hiyo.
10. 10 ngapi?
10:24 Mathayo.
10:24 Mathayo.
Yaani mimi mwanangu huwezi kunikimbia kwa maandiko. Hebu teremka.
Inasema mwanafunzi hampiti mwalimu.
Hey. Hebu mpe huyu. Mathayo na Yesu nani mwalimu?
hivyo tu, imesema Yesu ndiye mwalimu.
Subiri, subiri. Aha, kwa hivyo kila kitu ambaye Yesu anasema ndio tunafaa tufanye nini?
Tunafuata hiyo.
Kwa hivyo Yesu na Mathayo nani mkweli?
Yesu na Mathayo, Yesu anaongea ukweli.
26:62 Mathayo tumalize. Andiko mambo kidogo tu unazunguka zunguka wewe mwanangu. Teremka.
20 na ngapi?
26:62 Mathayo.
62
Amesema Yesu ni kiboko kuliko Mathayo. Teremka na kuliko mpaka Petro.
Mathayo.
Ehe.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno?
Aka na wewe Yesu wewe ujibu neno leo Titus anakushuhudia hapa. Ehe.
Hawa wanakushuhudia nini?
Titus anakushuhudia nini Yesu?
Lakini Yesu akanyamaza.
Na Yesu amenyamaza kwa sababu Titus hajatupea andiko. Yesu anakiri yeye ni mwana wa Mungu. Yesu ameulizwa na Titus, Yesu akanyamaza. Teremka.
Kuhani mkuu akamwambia, nakuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie wewe kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Na kama mwana, hebu mpe Titus. Titus, subiri kidogo, andiko ni langu.
Ngoja kwanza, tulia. Na wewe uende hivyo unataka.
Haya, sema.
Pale Yesu amejiongelelea, akaambia Petro, umebarikiwa kwa kuwa mwili na damu hazijakufunulia haya.
Ha?
Nataka swali lako ujibu hivi. Kwa nini Yesu hakukataa kwamba yeye ni mwana wa Mungu?
Nimejibu hivi. Haya, maiki.
Ameambia Petro umebarikiwa.
Haya, uko na maiki. Maiki ni yako, usirudishe.
Iko nayo
Kumbe Yesu aliuliza wanafunzi wake, watu hunena mwana wa Adamu ni na mwana wa Adamu.
kuwa ni nani? Wa Adamu.
Kuna mahali Yesu alijishuhudia ni mwana wa Mungu yeye mwenyewe.
Alisema akijishuhudia ushuhuda wake utakuwa uongo
Haya, Mungu ndio ushuhuda wake wa kweli.
wa kweli.
Wapi Mungu anatangaza Yesu mtoto wake?
Haya, uirudiwe hiyo swali.
Subiri, subiri, subiri.
Nataka kukuonyesha
Wapi Mungu? Nisikilize Titus. Mungu, tumesema ushahidi wa Mungu ndio kweli. Vizuri. Wapi Mungu? Mungu ampe.
3:16 Yohana.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ili bali mpe Titus.
Hiyo hiyo andiko imesomwa. Mungu anasema aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila atakayemwamini asipotee kama wewe.
Subiri. Subiri. Ehe. Imetaja Yesu.
Umeniuliza wapi Mungu anaongea?
Nimekusawa, iseme Yesu ni nani?
Ni mwanae, kwani si ni mwana, ni mwana wake.
Imetaja Yesu andiko. Pole pole, sijakataa.
Ni mwana wake.
Imetaja Yesu. Biblia inasema usifanye nini?
Haijataja Yesu, lakini imesema mwanae.
Subiri. Titus, nisikilize.
Mungu anaongea mwana mgani?
Mimi sina shida, nisikilize kidogo. Pole pole.
Hiyo
Nauliza hivi, Biblia usiongeze na usifanye nini?
usipunguze.
Hapo kuna jina Yesu.
Ikitaja mwanae tunajua ni hakuna Yesu, lakini ni mwanae.
Kuna jina Yesu. Basi usiongeze, usiongeze.
Ni mwanae, imesema mwanae.
Usiongeze. Wana, ukisema wana wa Mungu, si kuna wana wa Mungu wengi.
Hatuendi kwa akili yako, tunaenda kwa maandiko venye inasema, si venye wewe unaenda.
Vizuri Titus. Lakini ukileta jina wana, hata wewe unajua kwa mwanzo kuna wana wa Mungu.
Haijasema wana, imesema mwanae.
Haya, sawa, sikiliza mwingine mwana 5:8 Mathayo hiyo hiyo. Jina mwana, mwana dondi, mwana riadha, mwana soka. Wewe wapi Mungu anatangaza Yesu ni mtoto wake? Mungu, Mungu. Teremka. Alafu unarudia andiko aliyokata huyu, mimi natoa Yesu akisema si mwana wa Mungu, yeye atoe anasema Yesu. Twende.
Inasema heri wapatanishi, maana wao wataitwa wana wa Mungu.
Ehe. Kwa hebu mpe huyu. Kumbe mimi ukinipatanisha na huyu, wewe unaitwa nani?
Hao ni wana. Hapa kuna mwanae wa kweli ambaye ni Yesu Kristo.
Subiri kidogo. Hao ni ujumla, imetumika kwa wingi. Si ni kweli?
Lakini hata ukileta mambo ya shule hapa, kuna mwana na kuna wana.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Subiri. Hao ni wingi na umoja, si ni kweli?
Sasa hapa tunaongea mmoja ambaye ni mwana.
Pole pole, pole pole rafiki yangu. Mimi Titus huwezi kunikimbia.
Ukileta mambo ya klasa hapa, my friend, wewe ndio hata wewe utanikimbia.
Tulia. Wewe mimi unikimbii. Na kuuliza andiko inasema Yesu anasema tukipatanishwa na wewe, mimi na huyu tumekosana, unakuwa nani?
Ndugu yangu, hebu tulia kwanza.
Unakuwa nani?
Umeniuliza andiko kwamba Mungu aongee kwamba Yesu ni mwanae.
Mungu. Ndio.
Nikatoa 3:16.
Huyo ni Yohana anasema.
Sikia.
Hata ikuwe ni Luka, ikuwe ni nani, tunasoma Biblia.
Ndio.
Mimi hapa nikikuja nikuambie Al-Mukatabu hii kitabu. Sijui sasa hii inasema nini maana yake. Kwa sababu sikusoma na kwa sababu naamini Biblia, tulia nisome Biblia yangu inishuhudie kwamba mwana wa Mungu ni Yesu.
Ndio. Hukusoma. Vizuri.
Tulia.
Sasa wapi Mungu anasema?
Nimetoa 3:16 ikasema
Hebu mpe arudie. Sikiliza andiko, sentensi ndio shida Kiswahili tu. Anza andiko.
masomo hapa kwa
Lazima tulete masomo, utataka kutupotezaje hapa wewe?
Kiswahili mtihani.
Korani haina
Hebu soma.
Inasema kwa maana jinsi hii Mungu
Hebu mpe kidogo Titus, alafu tuelewane tu Titus. Mimi najua.
juu ya Biblia iko na roho, hii kitabu haina roho tafadhali.
Subiri. Haina shida. Wewe uko na roho? Wewe. Haya tunakuja huko. Andiko inasema, mpe maiki. Andiko inasema kwa maana nini?
Kwa maana jinsi hii
Subiri, anayesema hapo ni nani?
sasa sijui, siniulize, nimesoma andiko
Ujui? Haya, mpe huyo anajua. Hebu soma hiyo kitabu ni cha nani?
Yohana
Kumbe ni Yohana anasema kwa maana jinsi hii Mungu alifanya nini?
aliupenda ulimwengu.
Sio nani?
Sio Yesu.
Tunaenda kwa Yesu. Wewe subiri kidogo. 26:62 Mathayo. Ile andiko lazima isomwe. Huwezi zuia. Yesu ako Supreme Court anaapishwa, ambie Titus kama yeye ni mtoto wa Mungu. Teremka, usikilize hapo.
Sikiliza kwa makini.
Wewe hujasoma Biblia bado, teremka.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno haya na kushuhudia nini?
Aka ndio. Safi. Ndio.
Lakini Yesu akanyamaza.
Venye Yesu amenyamaza, venye Titus amekosa andiko, Yesu anasema ni mtoto wa Mungu. Twende.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie wewe kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Na utu kama mwana. Hebu mpe Titus kidogo. Titus, Yesu anaapishwa kwanza jina la Mungu, atuambie kama yeye ni Kristo mwana wa nani?
sasa. Hata hiyo maneno ya kuapishwa sielewi, unaniambia alikuwa anaapishiwa nini juu ya kuwa nini?
Na subiri. Anaapishwa aseme kama yeye ni Kristo mwana wa nani?
Hiyo ikuangi kuapishwa, anaulizwa maswali, anaulizwa maswali.
Hebu mpe arudie kama hakuna, hebu mpe arudie, mpe arudie kama hakuna kuapishwa. Wewe ujanja wa Kiswahili hujui, teremka.
Kisha kuhani
Wewe Mmeru alishinda wapi Kiswahili wewe? Teremka.
mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno haya na kushuhudia nini?
Ndio. Na safi. Ndio.
Lakini Yesu akanyamaza.
Safi.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha, na kuapisha.
Na hebu mpe huyu. Ati unasema subiri, mpe maiki.
Wacha amalize andiko,
Ah, kumbe umekubali Yesu anaapishwa na ulikuwa unakataa. Wewe si mjanja kuliko Biblia, teremka.
Inasema na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Kwa utu ni kumbe Yesu anaapishwa wewe venye unataka kotini unaapishwa.
leta majibu yake.
Subiri kidogo tunamaliza, mimi nakufafanulia. Ulikuwa umekataa hajaapishwa. Yesu ameapishwa, aseme kama yeye ni Kristo mwana wa Mungu.
Asome hapo, siajibu hapo.
Sikiliza majibu ya Yesu. Teremka.
Inasema lakini Yesu akanyamaza.
Ehe. Tena Yesu amenyamaza. Ehe.
Inasema Yesu
Aka Titus, Yesu anakuambia.
akamwambia, wewe umesema.
Ehe. Yaani hiyo ni maoni yako Titus, ati mimi ni mtoto wa Mungu. Teremka.
Inasema Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini
Twende. Ukisikia Titus jina lakini Yesu anakanusha. Twende.
nawaambia, tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu akija kwa mawingu
Ndio. Ati? Ndio. Ah? Wa? Unaona? Kumbe Yesu anajijua ni mwana wa nani msomaji?
wa Adamu wa Mungu.
Sio wa nani? Mpe Titus.
Nakuuliza swali moja.
Ndio.
Yesu akiapishwa anaulizwa kwamba wewe ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Ehe.
Na hapo chini anasema umesema.
Amesema wewe ndio umesema.
Mimi
Amesema huyo kuhani ndio umesema.
amesema kwamba yeye, na si amesema ukweli, mbona hakumwambia amesema uongo?
Kuhani ndiye amesema. Subiri kidogo, taratibu Titus, taratibu. Wewe mfano saizi umeniambia wewe ni Mkikuyu, nikakwambia wewe ndio umesema.
Umesema. Umesema.
Subiri, nikakwambia wewe ndio umesema. Ina maana mimi nimekubali mimi ni Mkikuyu?
Nikikwambia, ukiniuliza sasa niapisha kama Yesu, uone nani anaanguka.
Jibu swali kwanza. Haya, subiri, subiri kidogo. Haya, hebu angalia venye nakuuliza.
Uniulize swali sasa na kuona.
Tito, wewe ni Mjaluo?
Wewe ndio umesema.
Ala, lakini wewe sio nani?
Wewe ndio umesema.
Subiri, lakini wewe sio nani?
Wewe ikiwa Mjaluo sikia.
Subiri kwanza, lakini wewe sio nani? Ndani yako, lakini wewe sio nani?
Unajua umeuliza opposite. Sasa niulize kama mimi ni Titus ndio nikujibu. Usiniulize juu hujui kabila yangu.
Subiri rafiki yangu.
Ukileta hiyo ujanja hapa tunaenda venye unaenda.
Titus, Titus, nakuuliza swali, nakuuliza swali.
Yes. Niulize mimi ni Titus ndivyo nikujibu.
Umekaa chini, umesimama?
Ati nimekaa chini, nimekaa chini.
Aha, nikisema umesimama vizuri.
Utadanganya.
Yesu amesema wewe ndio umefanya nini?
Amesema kwa sababu ni ukweli.
Subiri, Yesu amekubali ama amekataa? Lakini Hebu msongezee asome.
Unajua ukileta mfano wa mambo ingine, sikia.
Msongezee, soma tukiendaga, soma tukiendeleaga.
Ukileta mfano wa mambo ingine na wakati wa Yesu venye walikuwa wanafanya, utakuwa unaanguka mtihani my friend.
Haya, mpe huyu kidogo.
Ndio ngoja.
Sawa, nakupa kidogo.
Wakati ameulizwa, ameapishwa akaulizwa wewe ni mwana wa Mungu. Amesema umesema.
Wewe umesema, lakini
Yeye amesema. Na yeye Yesu akamwambia, lakini mtamuona.
nani?
Wanaona nani? Mwana wa Adamu ambaye ndiye mwana wa Mungu.
Yesu. Subiri, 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 subiri.
Na kuambia my friend, hivyo unaenda hatuendi hivyo.
Titus, nisikilize kidogo. Wewe ni wewe umesema. Nimekuuliza. Yesu amesema, wewe ndio umesema. Lakini mtamuona mwana wa nani?
Alikuwa amesema nini?
Mwana wa nani?
Wa Adamu.
Wa Adam, si mwana wa nani?
Alikuwa nimekwambia ukimuita mwana wa Adamu, umuite mwana wa Mungu, yote sawa.
Subiri. Ndio. Haya, vizuri. Kati ya Mungu na Mariamu nani alizaa Yesu?
Ndio kwa ati nani?
Kati ya Mariamu na Mungu nani alizaa Yesu?
Sasa hiyo ni swali iko upside down.
Ni swali rafiki yangu. Subiri, subiri. Wewe unafaa unijibu ndio ama hapana.
Uwezo wa basi wacha nikujibu.
Ndio.
Uwezo wa Mariamu kuzaa mwana umetoka kwa Mungu.
Mimi si yuko hapo, sijakataa. Hata Qur'ani unajua inasema Mariamu alipata mwana bila ya mume. Nikakuuliza simple question.
Ni Maria, ni Mariamu,
Mariamu ni Mungu ni mtu?
si ni mtu.
Mtu akizaa anazaa nini?
Hiyo nayo.
Hiyo nini?
Huyu sawa, anazaa mtu, wacha
Nini? Kumbe Yesu ni nani?
ngojea. Wakati Mariamu anakuja kuzaa, yeye hakuwa na haja na mtoto kwa sababu ameletewa mtoto cha lazima kweli.
Ndio.
Kwa sababu si Mungu ndiye hakuomba mtoto.
Hakuomba. Mimi nakuonesha kwa Qur'ani Mariamu alitaka kuzaa.
Hii ni Korani. Na hii Korani kwanza iko na uongo mingi.
Toa moja.
Nitoe uongo moja.
Moja moja.
Sawa, 2:65.
Haya, mpe asome. Iseme Qur'ani ni uongo, mpe asome.
2:65. 2:65.
Qur'ani ni uongo. Alafu kwa mwana tumeelewana. Yesu wapi? Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu. Mimi nimeshatoa, yeye amekataa, wewe utatoa amekubali. Teremka. Na ukitoa amekubali ni contradiction. Teremka.
Mbili ngapi?
2:95 msomee.
Inasema kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Ndio. Safi. Katika ndio.
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalimu.
Wadhalilifu mpe.
Ati walioivunja nini?
Sabato mosi.
Siku ya Jumamosi. Wewe unaenda Friday, nani alikwambia uende Friday?
Kesho ni lini?
Kesho ni Saturday.
Siendagi kuswali.
Jumamosi.
Siendagi kuswali.
Wewe umeenda leo na inasema kesho.
Na kesho nitaenda. Kesho nitaenda mara ngapi?
Nani amekwambia uende mara mbili?
30:17 Qurani. Sikiliza wewe, mimi siendi kama wewe. Alafu kidogo nikutayarishe andiko unitolee juu sabato ni Jumamosi kwa Biblia, tunaenda na wewe kesho. Teremka.
Atoe hapa.
Atoe hapo. Hata na Qurani umesema ni uongo, isikutetee leo.
Utoe hapa.
Ukipata andiko sabato ni Jumamosi, kanisani kesho na wewe tunaenda.
Kwa Biblia, kwa Biblia
Teremka.
Ngapi mwalimu?
Teremka.
30
30:17 Al-Karim. Sisi tunaswali, hata leo tuliswali asubuhi, tukaswali saa 7, hata saa hii tukitoka hapa tunaenda kuswali na tuswali saa 2.
30:17 kale.
Na kesho tunaingia mara 5. Taarifa yako, teremka.
Kabisa. Basi mtukuzeni Mwenyezi Mungu mnapoingia katika nyakati za usiku wa kusali magharibi
Safi. Safi. Unaona magharibi hii yenye tunaenda saa hizi.
na isha,
Na isha saa 2.
na mnapoingia katika asubuhi kwa kusali sala ya alfajiri.
Safi. Maliza.
Inasema na sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi, mtukuzeni wakati wa alasiri.
Ndio. Safi. Ndio. Mpe. Kumbe sisi tumeamrishwa tutukuze Mwenyezi Mungu kwa kuswali mara ngapi?
Nyinyi.
Waislamu mara ngapi?
Na huyo si Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Subiri, hiyo ni yako.
Huyo ni Mungu mwingine mnaabudu watu.
Mpe arudie aseme sio Mungu.
Nimesikia. Kuna masikio ya kusikia.
Oh, vizuri.
Mimi nataka nitoe andiko, tulia, nitoe andiko kupitia hapo.
Subiri kidogo Titus. Unatoa andiko, unatoa andiko.
Nikuonyeshe hii Korani ni uongo.
Kidogo, ulitoa 2:90 na ngapi?
Wacha nitoe. Nimetoa 2:65.
95.
Ikasema walioivunja sabato na wakuwe
Walilaaniwa wakafanywa nini?
wameambiwa wakuwe manyani madhalilifu.
Kwa kuwa walivunja nini?
Kwa kuwa walivunja sabato siku ya mapumziko Jumamosi.
Nani walivunja sabato? Nani walivunja?
Sasa si ninyi Waislamu unaenda Friday na iko haija, si ninyi kitabu yenu inasema, kitabu yenu inasema.
Hapo imetaja Waislamu. Subiri Titus. Sijakataa. Inasema sabato ni lini?
Haya nimetoa kwa Korani ama Biblia?
Kwa Qurani inasema sabato ni lini?
Oh. Jumamosi.
Andiko gani kwa Biblia sabato ni Jumamosi?
Haya, wacha kwanza nisomewe.
Kwa Biblia kwanza alafu utasomewa.
Tulia, nataka kukujibu.
Ndio.
Nisomewe 46 Ezekieli 1 hapo 1.
Ati ngapi?
46:1.
Ezekieli. Subiri maiki yako. Sabato ni
Ezekieli nimesema nisomewe 46:1 Ezekieli.
Sabato ni Sabato ni mpe.
Sasa wacha hiyo maswali ingine, wacha isome. Siwache kwanza isome.
Ikisema ni Jumamosi unanibatiza. Harakisha.
Kwani Korani inasema Friday ni Sabato?
Wewe kuna sabato na Friday. Friday ni siku tofauti na ni ya leo, na sabato ni Jumamosi. Na Qurani peke yake ndio inasema. Wewe utatoa andiko sabato imekwambia kwanza uende kanisa kesho. Usikuje ukalaumu hawa Wakristo wa Sunday ati unawaambia hao wamepotea na wewe una andiko. Teremka.
Sikiliza.
Aha.
Inasema katika 46 ngapi?
Ndio.
Moja.
Mwanzie moja.
Inasema Bwana Mungu asema hivi, lango la ua wa ndani inasema lielekea upande wa mashariki lifunguliwe siku za kazi, lakini siku ya Sabato lifunguliwe, na siku ya mwezi mpya litafunguliwa.
Ndio. Sawa. Safi. Ndio. Ehe.
Hiyo andiko limeongea kuhusu Sabato.
Si Jumamosi.
Limeongea Sabato.
Si Jumamosi.
Si unisikize.
Aha.
Imeongea kuhusu Sabato.
Ndio.
Mungu anasema ua wa nyumba ya ndani lifungwe kwa siku ngapi?
Ehe. Ndio.
Siku 6.
Ndio.
Na siku ya saba ambayo ni saba lifunguliwe.
Ehe. Sabato. Ehe.
Na mimi nikamuuliza hivi, nikatoa haya kwa Korani ambayo inasema walioivunja Sabato siku ya mapumziko Jumamosi.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Aha.
Hiyo nimetoa kwa Korani.
Kwa hivyo Qurani inajua sabato ni, Biblia inajua sabato ni lini?
Ni Jumamosi. Nikakuuliza, tulia.
Ehe.
Mimi nikakuuliza swali simbo, usichanganye swali na mimi hapa nikuuliza swali nijibiwe, kama nimepotea ningeuke.
Ndio. Haya, uliza hiyo. Ehe. Ehe. Aha.
Nikakuuliza hivi, imesema siku ya mapumziko Jumamosi, na mimi najua Jumamosi ni kesho.
Ndio. Ehe. Ehe.
Nikakuuliza, mbona wewe unaenda Friday kuabudu?
Na nikakujibu kesho ninaenda mara ngapi?
Unaenda mara mbili na Mungu anasema tusikie.
Mara ngapi?
Andiko nimetoa inasema siku 6 fanya kazi.
Sijakataa. Hebu nisikilize Titus. Mimi sijakataa ati siku sita fanya kazi, siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Unajua utatulia, mimi niulize swali ndio unijibu.
Haya, twende.
Andiko iko hapa, sijui nimetoa kwa Biblia na Korani.
Ya Qurani ama ya Biblia kwanza? Ako Qurani tunataka tumalize.
Nataka zinaongea mara
Rudia andiko tumalize.
2:65.
Mpe asome. Na wewe usinikimbii leo. Biblia wapi inasema sabato ni Jumamosi? Ukitoa unanibatiza.
Leo
Alafu wacha niwaambie Wakristo, hawa jamaa wako na Qurani kanisani kwa sababu wanaulizwa na wafuasi wapi sabato ni Jumamosi, wanakimbilia kwa Qurani. Unaamini Muhammad akutetea sabato ni Jumamosi, lakini umuamini, ushindwe katika jina langu. Teremka kijana.
sivyo?
Aha.
Inasema na kwa yakini umekwisha kujua habari za wale walio miongoni mwenu katika amri ya mkuiheshimu Jumamosi.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Yaani
Basi tukawaambia
subiri. Kwanza sisi Jumamosi tunaamini ni Musa alipatiwa. Musa, mpe maiki kwanza kidogo. Tunaenda taratibu.
Unaamini ni Musa?
Nisikilize nifafanue. Nakwambia Qur'ani, kwa mujibu wa Qur'ani, Sabato ni Jumamosi, lakini alipewa Musa akumbuke na Mwenyezi Mungu alimtoa wapi?
Ndio, ndio. Thank you. Misri, Kanaani.
Kumpeleka wapi? Apumzi?
Mimi nikauliza hivi, ni sawa hiyo yote naamini. Kwa hivyo unaamini manabii na mitume?
Sasa hiyo inahusu wana wa Israeli wote.
Unawaamini? Kwa hivyo ile ripoti wanaleta imetoka kwa Mungu, tunaiamini.
Ehe. Ndio. Tunaiamini.
Thank you.
Ehe.
Wacha endelee. Sasa amemaliza kusoma.
Subiri kidogo. Subiri, subiri. Sabato ni Musa alifanya nini?
Alipewa na Mungu Misri kwenda Kanaani, sikuwa na saa hii tunaamini hao manabii kwa sababu walileta ujumbe.
Akumbuke Mungu alimtoa wapi? Wewe ulikuwa Canaan. Kwa hivyo sabato ifanye nini?
Hiyo ripoti ambayo yote tunaamini ripoti ya manabii na mitume, na kwa sababu huo ndio msingi ambao tunaenenda nao, kwa sababu tukitoka nje ya manabii wamenena tunakosea.
Ehe. Ndio. Vizuri. Ya manabii tunakosea. Ndio.
Basi tunaamini hao manabii walipewa ripoti.
Vizuri. Sasa sisi tunaamini Musa ndiye alipewa sabato na aliambiwa hivi 16, chukua hii baruani kwanza, ndio nzuri, Titus anaipenda. 16 124 tabigi yake. Alafu chap chap mwanangu, dakika ni 5 tuondoke hapa.
16 ngapi?
Hata ni mbili tumalizie Titus. Na Titus, andiko gani? Sabato ni Jumamosi kwa Biblia. Twende.
Atoe leo 16
Aha. Huyu anasilimu, tunaenda naye msikitini na kupa hizo thawabu. Teremka.
16 ngapi mwalimu?
Titus, sikiliza andiko wewe, shindwa. Wewe huwezi zuia kitu. Twende.
16
Sikiliza, Qurani inasema ukweli umekuja, uongo unatoweka. Wewe una kitu ya kubisha. Mimi nakufafanulia, sabato ni ya Musa na alipewa apumzike, na wana wa Israeli walivunja sabato ndio wakafanywa manyani. Sasa wewe ulikuwa Misri, na wapi andiko kwa Biblia sabato ni Jumamosi? Teremka.
16 ngapi mwalimu?
124 tabigi yake.
16 124.
Utatoa andiko wapi sabato ni Jumamosi kwa Biblia? Kesho sisi wote tunaenda huko wote.
Qurani uiamini, ifai kukutetea wewe. Teremka.
Inasema wala si kuitukuza siku ya Ijumaa na
Aha. Kama siku
kuiacha siku ya Jumamosi.
si kwamba sisi tunatukuza leo Ijumaa tunaacha Jumamosi. Ndio nikakwambia sisi tunaswali mpaka kesho mara 5. Ehe.
Inasema kama ilivyo katika Uislamu kuwa ni kuhitilafiana na alivyokuwa akifanya Ibrahimu, kama wanavyodai Mayahudi, kwani mumeharimishiwa kuvua na kufanya kazi nyingine siku ya Jumamosi ndiyo siku ya Sabato, kwa sababu ya kuitukuza haimo katika sheria ya Ibrahimu.
Ndio. Ehe. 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 Safi. Safi. Ehe. Vizuri. Safi. Ndio. Kwanza Ibrahimu, subiri, kwanza Ibrahimu hakuwa kabla Sabato. Ibrahimu alikuwa akamaliza akaenda, ndio Sabato ikakuja baadaye. Teremka. Kwa hivyo Ibrahimu hakuwa anashika Sabato, na Nuhu hakushika Sabato, Ismaili hakushika Sabato, wala Isaka wala Yakobo. Sabato imeanzia na Musa. Teremka.
Inasema na juu ya hiyo na juu ya hivyo hawakuitukuza, bali baadhi yao waliacha kutukuza huko na inasema waliacha kutukuza huko na wakaenda kinyume na amri ya Mola wao mlezi.
Ehe. Safi. Ndio. Safi. Ndio. Maliza. Safi. Ndio.
Basi yawaje hawa basi yawaje hata wanawatia makosani wengine kwa kutolazimishwa inasema kutozitunza, jambo ambalo wale waliolazimika wameliasi.
Ehe. Ehe. Safi. Ndio. Ehe. Ndio. Safi. Teremka.
E nabii, kwa kuwa yakini inasema e nabii
Ehe. Maelezo hapo mwisho yasemalizia hapo, hiyo sabato ilipewa hao Mayahudi. Hao Mayahudi. Sabato ni ya hao Mayahudi. Kwa mujibu wa Korani mzima, sabato inahusu wana wa Israeli ambayo ni Wayahudi. Mpe Titus anajua hiyo iko. Titus, mimi nataka unisaidie kitu moja kwanza.
Kabla sijakusaidia, naomba nikuulize.
Aha. Ndio.
Usikuwe na haraka ya kuenda. Si ulikuja hapa kutuhubiria kuhusu kuswali?
Masaa ya kuswali pia. Si umesikia tumeambiwa kwanza saa hizi.
Hata ukiswali saa 4 ni sawa. Mungu huyo atasikia.
Maoni ni yako hiyo. Aha.
Oh, ni yangu. Sisi wetu hata tukimuomba saa 6 ako tayari kusikia.
Usema tutaswali saa 6. Kumuomba lakini si kusujudu, twende.
Kusujudi, hata ukisujudu ukiwa mwenye dhambi, unasujudu bure. Lazima umwamini mwana wa Mungu kama amekuja.
Lakini ukisubiri huko haturudi, leta sabato, usilete kukimbia mahali.
Na kuuliza hivi, mimi nauliza hivi, mwenye alipewa hii kitabu ya Korani ili aandike kwamba walioivunja Sabato siku ya mapumziko Jumamosi.
Ehe. Ndio. Ndio.
Hiyo Jumamosi ndio inaitwa Sabato katika Biblia. Kwa sababu gani? Tulia nimalize.
Ehe.
Mungu wakati alifanya kazi siku 6,
Hebu funga Korani. Ehe.
wakati Mungu alifanya kazi siku 6 na ya saba akapumzika.
Ehe. Ndio.
Basi hiyo ndio ahadi ambayo Mungu tutamfuata Mungu wetu, kwa sababu alifanya hiyo kazi siku 6 na siku ya saba akafanya nini?
Ehe.
Hii siku ya saba ndio iliitwa Sabato, Jumamosi.
Akapumzika. Ni lini? Haya, sabato ni lini? Wapi kwa Biblia? Msongezee Biblia. Msongezee.
Unasikia venye nasema wewe?
Na mimi sijakataa Biblia inasema sabato, lakini haijasema ni Jumamosi ama Sunday.
Ndio nikasema hivi, Sabato iliitwa Sabato.
Aha. Kabisa.
Usikie. Usinipeleke hivyo.
Haya, Titus, leta.
Juu unajua kwa Biblia hakuna, ndio unataka kujifanya hapo umeshinda.
Vizuri, nimeshukuru hakuna.
Huwezi shinda. Haya, tulia niulize swali lingine.
Aha.
Ili mtu asilimu, hiyo ndio tunamalizia nayo.
Ndio. Aha.
Ili mtu asilimu lazima aseme shahada, si ndio?
Ndio. Shahada ni nini?
Hilo ila la sijui nini ile kitu.
Shahada ni kushuhudia Mungu ni ngapi?
Hiyo sasa ndio hiyo.
Na iko kwa Biblia shahada.
Nionyeshe mahali katika aya ya Qur'an, mahali Muhammad alisilimu.
Haya, kwanza kabla sija kuonesha, nakuonesha.
Nimeuliza swali unijibu.
Mimi nakuonesha kwa sababu mimi niko na majibu. Lakini wewe hauna majibu. Sabato ni lini?
Nimekaa hapa unielimishe.
Haya, mpe sasa, mpe.
Sikia, sikia.
Mpe.
Hiyo ni yako, hiyo ni yako na Qur'ani ishashuhudia Jumamosi ndio Sabato.
Kumbe nijibu Muhammad wapi alitoa shahada? Ndio hiyo nakupa mimi, nakupa.
Ndio naomba uniambie nani alisilimisha Muhammad na nani alisilimisha shetani akuwe Muislamu?
Nakupa hiyo ya mwisho tu. Wewe umeuliza. Subiri, hebu mpe mmoja. Usubiri. Sasa tusiende hivyo.
Haya, Muhammad alisilimishwa na nani?
Umeniuliza, subiri.
Hivyo tu nipe haya.
Nikakwambia maana ya kushahada ni nini?
Kusema ati Mungu ni mmoja sijui nini hiyo.
Sio ati nini?
Sasa si ni wewe unajua mimi sijui.
Sikiliza shahada 17:3. Sikiliza shahada.
Na unionyeshe mahali.
Na kuonesha maana ya shahada Yohana. Shahada ni hiyo.
17:3
Ukisikia shahada ni Kiarabu, kushuhudia Kiswahili. Hebu angalia kushuhudia ni nini?
inasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli
Ehe. Ndio. Kumbe hiyo ndio shahada, Mungu wa pekee na wa kweli, la ilaha illa Allah.
ila Allah na Yesu Kristo uliyemtuma.
Twende. Ulie. Hiyo ndio shahada.
Ndio nikauliza hivi, nipe aya ya Qur'an.
Ehe. Sasa ndio hiyo 6:14 ya mwisho Qurani. 6:14.
Wewe toka hapo.
Harakisha.
6:14.
Ehe, si najua mahali anadhania hakuna, nampa hiyo alete hoja yake tumalize. 6:14.
Amekosa sabato,
Si mimi namuona si amekosa sabato, lakini kwa kuwa mimi niko na majibu, teremka.
amekosa sabato.
Hakuna haja ushinde ukiambia tu Wakristo wa Sunday.